Niko na mpango mwema na wewe. Kupitia kwako nitaleta uvuvio, nitasaidia mataifa. I love you politicians with dirty mouths, mnashindia Kenya kwisha. Hiyo neno, wapendwa wana Kenya mnaonisikia, it is a wicked word ambayo ikiongewa tu hivi kuna mapepo ya kuvyosa damu inatumwa kwa, lakini from today the bad wind must spread like forest fire to locate any man, any woman. Akisema kwenye kwisha, kama alikuwa amebakisha mwaka moja, imbakie kuwa nusu mwaka, na mkufe na mshikwe na muondoke.
Amen.
Kenya will not get finished in Jesus name.
Yes. Amen.
Amen.
Tafuteni kitu kingine ya kufanya siasa, lakini Kenya haitaisha.
Amen.
Mimi sitakufa, watoto wangu watakufa.
Mhm. Mimi sitakufa.
I was clear about these matters. Hii ni kitu tunafanya matangazo, tushamaliza. Tulipokuwa tunatembea, mke wangu alikuwa anaulizwa unaenda wapi? Anasema ninatembea kwa niaba ya wamama wengine. Wamama hamtakufa.
Amen.
Mama mwenzenu alitembea hiyo akilia barabarani na akisema nafanya hii kwa ajili ya mama. Maishani simama blessed. Blessed alikuwa anaulizwa unakwenda babako unaenda wapi? Naona miaka 18. Waambie vile alikuwa anasema.
Natembea sababu ya vijana.
Anatembea sababu ya vijana. Vijana wa Kenya hawataisha.
Amen. Amen.
Amen.
Hata wale wa vijana wanachonga saa hii, wanakunywa pombe, wanakunywa bangi. Ninajua maana ni mzimu wa Mungu kuregesha watu kwake. Hao watoto wetu watamrudia Mungu.
Amen.
Kutakuwa na moyo wa kutaka Mungu.
Amen.
Tunakataa watoto wetu hawatakwisha.
Amen.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Mhm.
Ni nani anataka bwanake hata kama bwanake anakunywa aishie kwa pombe?
Hakuna.
Kwa hivyo wadada, badilisheni maongeo yenu. Huyu mzee wangu yeye angekufa, hebu achana. Hiyo ni tabia. Ukisema hivyo wewe na wale wanasema Kenya kwisha, maana unasema familia yako ikwishe, na unajua mzee akifa utaingia kwa usherati. Bwana asifiwe. Kuja hapa, kuja hapa ndani. Sasa mtoto kama huyu Kenya kwisha ni kumaanisha watoto wafanye nini? Huyu mtoto ako na hatia gani? Amefanya nini? Watoto wetu hawatakufa.
Amen.
Amen.
Nilikuwa na mtoto wangu wa miaka 13 aliyetembea. Tulifika, I will never, ikifika hapo ndio najuanga. You catch anything God is saying. Hata wengine mtakufanga kifo cha. Wacha vile.
Punda.
Unajua you are dealing with somebody ako na record. Mungu ako na record. Ambia mwenzako Mungu ako na record.
Mungu akuna
Imagine bibi ya Lutu. Anaambiwa tu usiangalie wapi.
Nyuma.
nyuma.
Masharti kuzingatiwa.
Amen.
Taifa la Kenya iko mikononi mwa Mungu. Na taifa la Kenya halitakwisha.
Amen.
Amen.
Kenya will not get finished. Kenya ndikuthira.
Mhm.
Amen.
Ongea kwa lugha yako.
Kenya ndithela.
Kenya haitakwisha.
Kenya ndithela.
Kila mtu ongea kwa lugha yake.
Kenya ndithela.
Kwa hivyo watu wa Azimio Madharau group, anybody from today anayesema wale watu wa Kenya kwisha, when you say that, miaka yako ipatane na malaika kuna upanga akate hiyo masi every day and finally die
Amen.
Amen.
kabla siku zako.
Amen.
Maana hiyo ni maunabii ya kuzimu. Ni sawa na wale manabii na watu wanasema, unajua nimeona Kenya siku mbaya zinangojea taifa. Sema Mungu hawezi danganya.
Mungu hawezi kudanganya.
Mungu hawezi danganya.
Kukiingia hayo mambo mtaona mangumu, mtaona kitu washangaza. Aje, Mungu alimwambia Musa, nimeamua nitembelee Misri. Kuna shida iko huko. Watoto wangu wamenililia. Wa Kenya, wacheni waambie. And Africans, wacheni waambie. Mungu ameona vile hata Waafrika tunadharauliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ameona vile Waafrika tunadharauliwa, hatuhesabiwi, tunachukuliwa wana na ukombo na uslavery. But those days are coming to an end. It is time for Africa to arise and shine.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So that black demon haina nafasi katika taifa letu.
Amen.
Hayo maneno ya Kenya kwisha wanayoongea from today, this message must spread like fire.
Amen.
Whoever hears it, pia mwenzako.
And let them hear that. We cannot condone dirty mouths, dirty words from wicked men to say Kenya will get finished.
No.
Kenya will be established in the name of Jesus. Kenya will be established, I say that.
Amen.
The families of Kenya will be established.
Amen.
All our tribes will be established.
Amen.
Even the Luo community will be established.
Amen.
We shut up every mouth from today.
Amen. Amen.
So, wale viongozi unafikiria, unajua viongozi, unajua mnazoea kundini na wale wahubiri mnaweka kwa mfuko, wengine wanawaogopa. Mimi kuna kitu nimeishi kutamani na ninatamani na nisijui mnafanyanga nini. Raila nilikuita nikatuma Uhuru Kenyatta akulete, hamjakuja, sijui shida yenu ni nini. Ha? Wote wale unasikia mwanaume, come and face me. I will show you God. Mimi sina mambo mingi, I will show you God. Through you, I will show the world God. Hamwezi kuendelea kututabiria mambo ya upuzi na ya wana. Alafu wapendwa, mnakaa hapa ni kama ni sawa tu, uko pale. Tutaona hao watoto wako wakisoma. Aliniambia watoto wangu wakisoma. Na mimi nitatia bidii. Bidii yako hakuna kitu itaweza.
Amen.
Wacheni niwaambie, ukiona Mungu anasema hakuna jambo gumu la kumshinda, inamaanisha yale mambo yako wewe huyawezi. Sijui kama naelewa hiyo tafsiri ya hiyo neno. Yaani zile changamoto zitainuka huu mwaka, inamaanisha serikali ambayo haijamhusisha Mungu haitaziweza, lakini serikali ambayo imemtanguliza Mungu watakuwa tu jambo ngumu inatokea, na these steps forward. Na unauliza shida ni nini? Ni Farao anawafuata, anaambia Farao kuja wafuate, wewe ngojea hapa, wacha waingie. Wakiwa katikati ya bahari, ni maiti yao ilionekana. In the name of the Lord, mauti yako itakuwa inapangwa.
Amen.
Wanaopanga maiti yao unaiona inaisha, inasahaulika. Wale wanataka Kenya ikwishe, wao wenyewe wataombolezwa na wasahaulike. You better choose other words, but Kenya kwisha. It is a word from the mouth of the devil.
Amen.
Ili hiyo neno ishikwa na mapepo na mashetani waanze kuiactivate. Tumekataa kila activation in the name of Kenya kwisha.
Amen. In Jesus' name.
Kenya will not kwisha. Kenya will be established.
Amen.
Every leader, every person be warned. Every group, every setup. God decided to visit this nation. God is aligning us ili tufanane na vile anataka. Kuna watu wanasema saa hii hati uvuvio sasa umekuja kwa kila mahali. Mungu ndiye anapanga kazi. Wacheni niwaambie, Mungu alipokanyanga Misri hivi, Biblia inasema kila nyumba ya Misri kulikuwa kilio.
Amen.
Usione kama Mungu anakuja kucheka na wanadamu. God is a destroyer. Ambie mwenzako, God is the ultimate destroyer.
God is the
Yaani Mungu ni mharibifu.
Mm.
Na wakati anakuja kuharibu, anakujanga kuharibu ili watoto wake nao wasaidike. Pigia Yesu makofi. Nani anataka kusaidiwa kazi? Kama yale mambo unaona magumu, hebu inua mkono. Haya, si uache Mungu afanye kazi yake. Si umruhusu Yesu aingie maishani mwako na atawale.
Amen.
Ukisema Yesu ni Bwana, si uache uongee ukweli.
Mm.
Kama ni wandada, si uongee ukweli. Kama ni wandugu, si uongee ukweli. Kama ni wasichana, si uongee ukweli. Watoto mambo ya kutumwa na kataa, si uwe mtoto mzuri. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kenya itaisha huu mwaka. What God taught, Mungu will renew the strength of Sarah. God will renew our economy.
Amen.
God will renew our economy. Mapato yatarudi, mvua itarudi kwa wakati wake, maana Mungu anataka kutujenga na sio kutujenga tukae, tupeleke injili kwa mataifa yanayohangaika.
Amen.
Mungu hafanyangi kazi bila mpango. Alichagua taifa la Israeli. Kwa nini hakuchagua mengine? Ni Mungu. Sema ni Mungu.
Ni Mungu.
Aliwachagua ili hao wakionyesha watu kupitia Israeli nataka hivi. Kupitia Israeli, na unakuta anasema nyinyi Israeli niliwachagua. Mlikuwa nyinyi ndio wadogo lakini nikawachagua. Ninasema namna gani? I may not be talking from a very big gathering. Tuko around 70, 80.
100 na wale wameenda shuleni. Lakini wingi sio ule unategemea ili Mungu atimize neno lake. Just watch. Mungu alimwambia Abraham 15, watoto wake wataenda utumwani na wakikaa huko nitawatoa, na ile nchi inayowatesa nitaiadhibu. Nisikieni wale watu kwa maneno yenu, mmeishi kama hii neno kwisha, Kenya kwisha, mmeishi kutabiri mambo mabaya kuhusu taifa. Wakati wenu umekwisha. It is time for God and the Holy Spirit. And we are going, I'm calling each and every Kenyan, come to Jesus. Come, agree. Mungu atutengeneze, tutimizeni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Our elected leaders, oneni kaunti zenu, governors, sikienda kuwa established. Ukiongea mambo kuhusu kaunti yako, ongea mambo mazuri. Yale mabaya katana nayo. Simama kwa mwanya. Rebuke everything, every wicked thing. Praise the Lord. Ili tupatie Mungu nafasi aende akafanye kazi yake. Huu mwaka ndio tunaenda Congo. DRC Congo. That is why by the time tunaanza 40 days tutakuwa na bendera ya DRC hapa kanisani na bodi ya Kenya. Bwana sifiwe. Ukiingia utakuwa unasiona kwa mlango. Ukiingia hapa itakuwa kila mahali. Maana Mungu aliniambia it is from DRC he will speak to Africa. He will do something. All men will say it is true.
Amen.
Then God who deals with impossibilities has descended. Farao alikuwa mgumu, hata aliuliza ni Mungu gani huyu, lakini alijua ni Mungu gani. Wale wanaoulizana Kenya itatumika aje kwa revival, ngojeni muone. And that is why I'm saying, wale mnatumia neno kwisha, stop it. You continue, it is you to die and to perish and to be forgotten.
Amen.
Politically, physically, kila kitu mwisho kabisa. You cannot condone. Balaam ilifika mahali akauawa, Musa hakumuua. Sikia vile kulifanyika. Musa hakumuua, lakini ukisoma Joshua, I think in the chapter 13, Biblia inasema na Joshua walipigana hiyo siku wakauana, wakauana, na baadhi ya wale mtu mmoja aliuawa, alikuwa anaitwa Balaam, alikuja kuuawa. Wale wachawi na warogi na waganga, Illuminati, Freemasons wamekuwa wakibashiri mabaya katika ulimwengu wa kiroho, katika madhabahu zao, wanatoa sadaka zao. From today collectively together, hao watu wote kikundi chao. Bwana asifiwe. Tunatangaza era yao imekwisha, na maneno yao tunayavuta katika ulimwengu wa kiroho wa kiasili, na kile walipredict, kile walitangaza kitendeke, akitatendeka.
Amen. Amen.
Tunajenga 2023 chini ya misingi ya Mungu ambaye anaondoanga yale mambo mwanadamu hawezi. In other words, we are supposed to say, karibu Yesu, karibu.
Amen.
Yani to welcome God in every situation.
Amen.
Maana inamaanisha ukienda na wembembe na ujuaji wako hautaweza, na teknolojia yako na pesa yako hautaweza. Itahitaji umtegemee Mungu 100%. Wale watoto mko diaspora, nitakuwa naongea kuhusu Europe sometime tukiendelea endelea. Kuna njanga inakuja kukumba hiyo mbara haitakuwa ya kawaida, because God is speaking something. So I know we have our daughters, our sons in the diaspora. We will also have a special service very soon, and we will intercede and pray for you. Ili manjanga yatakayotokea kule nchi za nje, Mungu afanye kitu kimoja. God of impossibilities akuje awasaidie.
Amen.
Kuna watu mmepewa ripoti na madaktari kwamba wewe hautaishi. Wale watu umenisikia na uko na miguu na unaweza kunifikia, unaweza kuja tuombe pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni homa, malaria, enda ukajiombee. Sawa? Mnasikia vile nasema?
Amen.
Sikia mtu akija uniambia na unakohoa ndio nisikie. Mimi sitaki.
Lakini yale mambo kama yale, hebu shughulikieni. Tunataka yale mambo haiwezekani. Hayo ndiyo mambo nataka kusimamisha mbele za Mungu.
Amen.
On Sunday nataka kila mtu akuja ameandika tu mambo saba. Sitaki mambo mingi. Mambo ngapi? Saba. Yale ambayo unaona hii hata nikifanya namna gani, hii mimi siwezi, hii watu wetu hawawezi, kwa masomo yangu siwezi, hii daktari ameniambia haiwezekani. Hayo mambo nataka tuombe kwa pamoja on Sunday. Praise the Lord. Na hayo mambo ndio Mungu atafanya. Na unajua Mungu ni fani, akisema atafanya, hakujagi yeye, anatumanga mtu mwanadamu. Alisikia kilio cha wana wa Israeli, alimtuma nani? Musa. Ana akangojea Musa akaondoka na ule masomo, akaondoka na teknoloji. Wakati anasema kama kondoo, mama mama mama, sio vile kondoo wewe inatoanga sauti. Musa alikuwa mtu smart, lakini kwenda kuchunga kondoo, piga kanungu wa piga, wewe chunga, akaanza mama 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 mama. Ndio nakuta wakati anakutana na Mungu anamwambia mimi siongeagi mzuri, nimeishi na kondoo mpaka kazi yangu ni mama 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 mama. Ndio.